Naam, nikukaribisha tena mtazamaji wa Big Talent TZ kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu teknolojia, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Siku ya leo mtazamaji, nataka nikwambie kama unatumia simu yako kuconnect kwenye PC lakini haikubali au haionyeshi ishara yoyote. Leo nitakuondolea hilo tatizo, fuatisha video hii mwanzo mpaka mwisho. Ukiona umechomeka USB wire kutoka kwenye simu kwenda katika PC ili ku transfer files, alafu ukaona hakuna ishara yoyote kuonyesha kwamba kuna kitu kimechomekwa katika PC, usiwaze sana ukahisi labda simu yako haina hiyo option. No, ni settings tu hazijakaa sawa. Kama unatumia simu ndogo, hizi simu za button ambazo maarufu ni simu za viswaswadu, ili kushare na kudisplay files kuonekana katika PC, chomeka USB wire yako katika simu yako ndogo na kisha chomeka upande mwingine kwenye PC yako. Kwenye simu zita display option kama mbili hivi ikitanguliwa na neno USB configuration. Namba moja inasema mass storage na namba mbili inasema COM port. Bonyeza namba moja ili faili ya simu yako iweze kuwa shared katika PC. Ukibonyeza namba mbili ambapo ni COM port, utakuwa umeruhusu USB wire yako kuwa na matumizi kama charger port. Itaanza kuingiza charge na haita display kwenye PC. Bonyeza namba moja mass storage, simu ita display katika PC, na kama una memory card basi zita display option mbili, phone storage na memory card storage. Kwenye simu za smartphone, chomeka USB wire kwenye simu na upande mwingine chomeka katika USB input upande wa PC. Baada tu ya kuchomeka, simu itapokea pop-up notification kwenye eneo la quick setting hapo juu. Shusha. Kisha utaona ujumbe unaosema Android system USB charging this device. Tap for more option. Bonyeza hapo. Utaona option zinazodisplay hapo zipatazo 4. Bonyeza sehemu ambayo imeandikwa transfer files MTP, transfer files to another device. Bonyeza hapo. Mara moja faili ya simu ita display kwenye PC kama ilivyo kwenye hatua ya awali kwenye simu ndogo. Utaona files, phone storage, na kama kuna memory card basi utaona ikiandika memory storage. Kwa hiyo utachagua unataka kuingia ili ku move files au ku view files ipi. Kama umechomeka USB wire kwenye simu na upande mwingine ukachomeka katika USB input kwenye PC, lakini hakuna display option yoyote ambayo imetokea katika simu wala kwenye PC, fanya hivi: nenda setting ya simu yako, kisha system setting, kisha about phone. Katika hizo option nenda sehemu ya kubuild number, bonyeza mara zisizopungua 6, utaambiwa you are now a developer option. Bonyeza sehemu ya back eneo la system setting, utaona sehemu ambayo imeandikwa developer option, bonyeza hapo. Kisha anza kutafuta sehemu ambayo imeandikwa USB debugging, weka on eneo hilo. Sasa rudi kisha uchomeke USB yako katika simu na upande mwingine katika PC, na utaona hapo hapo ikitokea option au notification katika eneo la juu la quick setting ikikutaka kubonyeza ili kutransfer files kwenda katika PC, na hapo utakuwa tayari sasa simu yako imekubali kuhamisha files zako kwenye PC. Naam, nadhani utakuwa umejifunza kitu mtazamaji kwa siku ya leo katika video hii, na sasa hautapata tena changamoto hiyo. Naitwa Salumu, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi vinavyohusu masuala ya teknolojia. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika channel hii. Tukutane tena hapo baadaye, nikuage kwa sasa, endelea kuenjoy.